E bana, kigodoro cha Tiffah kimezua gumzo kwenye mitandao zetu za kijamii. Inawezekana unajiuliza pia kwamba du, kigodoro tena kwa mtoto mdogo Tiffah Dangote kimetokea wapi? Wakati tuko na story kibao pia kwenye mitandao zetu za kijamii sasa hivi kuhusiana na vigodoro kwa mwanamama mrembo Zari the Boss Lady, kwamba eti ni kama hajaridhika kabisa na shape yake, so amekuwa anajiongeza sana kuweka visponchi pale nyuma, yani kiasi kwamba sasa mimi sijatosheka kabisa bwana, kwa nini nibaki hivi? So Zari amekuwa anajifanyisha hizo mambo hivi, ni kujifanyisha kwa sababu ziko baadhi ya picha ambazo tulipata nafasi pia kuziona kupitia hapa hapa Hot Chamber, and I believe hii story ulikutana nayo, na kama ulikutana nayo kuna kitu ulijifunza na ukagundua pia kwamba kile ambacho anakizungumza raia mtaani kwamba eti Zari hajaridhika na ile shape ambayo yuko nayo, kwa sababu moja kati ya surgery ambayo alitujuza eti ameipata nafasi ya kuifanya ni kuhakikisha anapunguza tumbo lake. Na hii hapa nikujuze tu, hii iko rasmi kabisa na inafahamika. Kama ulikuwa hujui, ni kwamba mwanamama Zari the Boss Lady alipata nafasi ya kupunguza kiuno chake. So kuna vitu ambavyo huwa vinapunguzwa kwa wataalamu huko Uturuki. Huwa wanajua vitu ambavyo wanavifanya, then unaona wanawake wengi siku hizi vitambi hawavitaki. Kwa mfano Zari sasa hivi kazaa watoto wengi, so aliona kama akijitumbo kile kinamharibia shape yake, lakini sasa hivi unaona kiuno kidogo, alafu hapa katikati vitu vime happen. So kumekuwa na vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwenye maisha yake, watu wameanza kuvileta pia kwa Tiffah Dangote. Bana, Tiffah jana ameanza ukubwa wa mamake mzazi, yani sijui unanielewa hapa, ameanza ukubwa wa mamake mzazi. Yani kuna tabia ambazo Tiffah ameanza kuzifanya ni za mamake kabisa. Wanasema usipofunzwa na mamako mzazi, ulimwengu upo kwa ajili yako. So kama mamako mzazi anakuacha unafanya vitu ambavyo haviendi na ukaja navyo duniani ama mtaani, kuna washikaji huko anaitwa ulimwengu anafunza ile kinoma noma. So hii hapa nafikiri ni kitu ambayo Tiffah Dangote huenda siku za usoni akakutana nayo kwa ulimwengu, kwa sababu tayari zimekatwa kama ameanza kuziga kwa mamake. Bana, nikujuze tu kwamba tuko na picha kama tatu kali ambazo Tiffah Dangote aliweza kushare na sisi kwa siku ya jana kupitia Instagram. Hizi picha zinaelezea baadhi ya vitu ukizitizama tu, pose za kawaida, lakini kuna picha moja ni picha ya pili, kuna ya kwanza afu kuna ile ya pili ama ya katikati, kwa sababu zilikuwa tatu. Hiyo picha Tiffah Dangote pose lake amesimama ni kama pose lake fulani hivi ambalo hupenda mamake mzazi kulifanya akiwa anapiga picha. Ni kuna namna huwa anageuza maungo yake ya nyuma, so washikaji hapo huwa anaangalia kitu anasema kinaitwa kigodoro kutokea kwa Tiffah Dangote, lakini kutokea kwa mamake mzazi bwana. Sasa jana najua ni kama utani fulani hivi kwenye hii story, watu wataka tu enjoy, lakini ukimtizama Tiffah kupitia hiyo picha ambayo alipata nafasi ya kupiga na kuitiziri sisi tuitizame bana, kuna namna kasimama halafu kageuza vile vitu nyuma. So hiyo kwenye kigodoro ilikuwa kama utani, lakini watu wengi wamezungumza kwamba hivi ndivyo mtoto umleavyo na ndivyo akuavyo, kwa sababu Tiffah Dangote tayari kashaanza kutuonyesha sehemu zake za mwili bwana. Kwa mfano eti kama ilipozi ambalo alipiga ambalo mara nyingi hulifanya, raia akasema kama unakuja kuja hivi sasa. Kuna washikaji nafikiri mnapenda utani bana, mimi najua mnatania, mko serious, ambao mnasema pia kwamba Chibwe kwa yale ambayo umeyafanya kwa dada zetu, basi tunamsubiri sana Tiffah Dangote akue, alafu tuweze kufanya vitu vyetu pia na sisi kwako uone inaumauma vipi. Bara ukiwa na mtoto wa kike kuna time unaishi kwa stress tu, kwa sababu huwezi kujua yupi ni yupi kaja kweli ama huyu ndo kaja kwa vile. Kwa mfano dadake Diamond Platnumz wa kuitwa Esma Khan, yeye alipata nafasi ya kuolewa na mwamba anaitwa Msizwa, baadaye akatujuza kwamba alikuja kusanuka kwamba eti mshikaji alikuwa amwaminiwa na kumpenda, ila alimfuata kwa sababu alikuwa anahitaji kutimiza baadhi ya shida zake kutokana na maarufu ambao dada yake Diamond Platnumz anao. So jamaa akajua kwamba nikijiingiza kwenye familia ya Chibu, kwa sababu moja kati ya nyota kubwa ambayo ipo kwenye hii familia ni kwamba mtu yoyote ambaye anakuwa karibu na Chibu lazima pia yeye awe maarufu. Nafikiri unanielewa. If you know you know kwamba mtu yoyote ambaye anakuwa karibu na familia ya Chibu basi yeye pia huwa anakuwa mtu maarufu. Diamond bwana hadi vyao kwa maarufu. Mtu yoyote anayekuwa karibu naye lazima pia awe mtu wa vitu. Sema kuna jamaa ananishangaza mpaka sasa hivi ni photographer wa Chibu. Huyu jamaa Kabisa ni naona hana time na umaarufu. Huyu jamaa ambaye amechukua nafasi ya Rukamba, yupo kama hayupo, ila kazi zake sasa ndo utazipenda. Sema fresh wanangu, endeni kuitizama Hot Chamber na kunitumia ujumbe wenu. Kazini wenu mimi naitwa Samba, sahihi hapa na sign out. Una enjoy pia kuitizama Hot Chamber kutokea mikoa gani, nchi gani, East Africa ni aje. See you next time.